Hapa jijini Arusha unapokuja ukiwa mgeni unapewa mafaili mengi sana, lakini mafaili yote hayahusu maendeleo, yanahusu tabia za watu. Sasa nataka niwahakikishieni mafaili hayo tunayaweka kisogoni kwa sababu hayana maana kwa sasa. Tunachotaka mtuletee folders zilizoshamiri ushauri bora wa namna ya kuifanya Arusha kuwa jiji la kisasa na jiji nambari 1 hapa Tanzania. Hayo ndiyo tunayoyataka. Lakini pia hatupendi ukionekana na meya wanasema yule mpambe wa meya, ukionekana na mbunge wanasema yule wa mbunge, ukienda huku yule wa mkurugenzi. Mimi nataka niwaambieni, mimi Said Mohamed Mtanda nimeletwa hapa na Rais Samia, na mpambe, mimi ni mpambe wa Rais Samia na sio mpambe wa mtu yoyote yule. Yule ambaye ni mchapakazi nitashirikiana naye, yule naona huyu ananipotezea kazi yangu nisiitekeleze inavyotakiwa nitaachana naye. Tutashirikiana na wale ambao wanataka maendeleo. Tusiruhusu migawanyiko isiyo ya lazima, tusiruhusu umbea wa maeneo ya kazi. Tufanye kazi, tuache umbea. Tusiruhusu masuala ya majungu, uongo, fitina, hazina maana yoyote ile. Na mimi kama mkuu wa wilaya sina nafasi ya kusikiliza maneno yasiyo na mantiki ambayo yanapoteza muda. Badala ya kufanya kazi za maendeleo, tunafanya kazi ya kuanza kujadili watu wakoje, wamevaa nini, wanakula nini, kwa nini yule kanunua gari. Kama amenunua gari katika njia halali, mwache anunue, aendelee na maisha yake. Tunachotaka sisi tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuijenge Arusha yetu. Kwa hiyo mkurugenzi, chapa kazi; Mheshimiwa Meya, chapa kazi, na mbunge wa jimbo la Arusha na mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye kwa muda mwingi alifanya kazi ya kuhudumia wilaya ya Arusha tukiwa hatuna mkuu wa wilaya. Kwa hiyo leo mimi ninasimama kifua mbele hapa jiji la Arusha kuzindua madarasa 89 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1 ukijumlisha na yale 16 ya ghorofa. Nilipoingia hapa Arusha nilitumia siku 3 kuvitembelea vyumba vyote 105 na nilifanikiwa. Lakini na mimi nina kamchango kadogo, lakini mchango mkubwa uko chini ya wewe Mheshimiwa Meya, mkurugenzi, madiwani na nyie wote niliowataja, tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa.
Siku ya leo ni siku kubwa sana katika jiji letu la Arusha, ambapo leo tunasimama tukiwa tunajiamini, tukiwa watu wa shukrani kubwa baada ya kazi kubwa kukamilika ya ujenzi wa madarasa 105 katika jiji la Arusha. Madarasa yote yaliyopangwa kujengwa yamekamilika tena kwa kiwango cha hali ya juu, lakini timu nzima ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama ulivyoona ulivyofika hapa, ndo timu iliyoko mbele hapa ndiyo iliyosimamia kazi hiyo. Tunaamini katika kuchapa kazi, katika kujituma, katika kuhakikisha kwamba maelekezo ya serikali yenye lengo la kuwahudumia vizuri Watanzania, wanafunzi wetu wanaoingia kidato cha kwanza 2022 yanakamilika. Na siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema kwamba watoto wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika jiji la Arusha, hata wasipoenda shule za binafsi, wote wana nafasi za kukaa kukiwa na madarasa ya kutosha na viti vya kutosha.
Naitwa Mwalimu Valentini Ambrose Makuka, afisa elimu wa sekondari ya halmashauri ya jiji la Arusha. Vyumba 16 ambavyo tunavijenga kwa magorofa havijakamilika kabisa kwa 100% kwa sababu ya kwamba kuna sababu za kiutaalamu na kiufundi, lakini vitakamilika kabla ya shule kufungua tarehe 17. Haya mambo ambayo leo tumeyafanya hapa ya uzinduzi wa hivi vyumba 105, kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kitu kikubwa sana, na sisi kama walimu tunashukuru kwa sababu kwanza tutaondoa mlundikano wa wanafunzi. Kumbuka kwamba jiji la Arusha limefaulisha wanafunzi wa kidato cha kwanza 11,428. Hawa wanahitaji vyumba 223, lakini sisi tutakuwa na vyumba vitano zaidi kwa sababu tutakuwa na vyumba 228 ukichukua vyumba vilivyoacha na darasa na form 4 na vyumba ambavyo hivi tulivyopata vya kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa maana hiyo, kwa sisi jiji Arusha hivyo vyumba vina maana gani? Maana yake ni kwamba vitarahisisha kazi ya walimu, na kurahisisha kazi ya walimu maana yake ni kwamba tutaweza kuwahudumia wanafunzi wetu vizuri zaidi na kupandisha ufaulu, kwa sababu lengo kubwa la mwalimu ni kupandisha ufaulu. Hakuna mwalimu anayetaka wanafunzi wafeli. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwamba sasa hivi tutakuwa na uwiano wa chumba kimoja wanafunzi kati ya 40 mpaka 45, wakati wastani wa kitaifa ni chumba kimoja ikiwa na wastani wanafunzi 50. Kwa maana hiyo walimu wangu watakuwa na nafasi kubwa ya kuwatumikia wanafunzi, kuwawezesha na kupandisha ufaulu.
Kwenye afya, tunataka tuwe wa kwanza kwenye mapato, tunataka tuwe wa kwanza kwenye usafi, tunataka tuwe namba moja kama ambavyo alfabeti ya kwanza ya jiji la Arusha inaanza na A. Kwa hiyo tunataka tupate A katika kila kitu, na hii tumezamiria kwa dhati kabisa.